Again, mambo, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube, naitwa Witness. Leo nimekuja na topic kwamba get to know me, unifahamu vizuri kwa sababu sasa hivi familia imekuwa kubwa. Wakati naanza hii channel subscribers 6. Kwa hiyo watu wa karibu niliwatumia walikuwa wananifahamu, lakini sasa hivi tuna subscribers 1000, 1040 kitu kama hiko, 1040. Kwa hiyo familia imekuwa ni kubwa, marafiki wameongezeka na pia kuna watu wengine wamejoin au wamenifahamu kupitia marafiki zao, hawanifahamu. Kwa hiyo, yeah, so let's get into it. Jina naitwa Witness Joram, ni Mtanzania na kwa sasa naishi Denmark. Denmark nimeolewa kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wananiuliza Denmark unafanya nini? Denmark nimeolewa, naishi na mume wangu. Aha, na sasa hivi bado sijaanza kufanya kazi, bado tunasubiri hizo formalities za serikali na nini. Kwa hiyo nipo na nafanya YouTube full time. Ya, nafanya YouTube za maswali, nafundisha pia Kiswahili online na page yangu Instagram inaitwa Learn Swahili with Witness. Na offer classes kulingana na mtu anavyotaka. Tunapanga through Zoom au WhatsApp, sana sana Zoom. Yes, kwa hiyo hivyo vitu ndio nafanya sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi natengeneza maudhui ya YouTube na nina post na kushare fursa mbalimbali. Yeah, hiyo ndio historia yangu kwa ufupi. Na kwa nini nilianza YouTube? Nilianza YouTube kwa sababu mimi binafsi wakati nataka kufanya kuja huku zile application ufanyeje, nilikuwa sina information. Yaani nilihangaika sana, nilikuwa nasoma mno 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 mno. Yaani nilikuwa nasoma, yaani nilikuwa naweza nikaspend hata labda tuseme kwa kama kwenye issue ya kuapply visa, nilispend sana most of the time kuangalia information online, unakuta naangalia hizo labda YouTube watu wamefanyaje, kuna information zingine hazipo, huwezi kuzipata. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi sana, au nilikuwa naweza kutafuta watu ambao hata siwafahamu kwa Instagram na wauliza, wengine wanakuvimbia na nini. Kwa hiyo nilivyozipata na nini, kwa hiyo nikaamua na mimi kushare ili watu wengine wanaokuwa wanatafuta information kama zangu, yani iwe rahisi kwao kupata. Yeah. Kwa hiyo ndio maana niliamua ku create tu hii hapa platform. Yeah, kushare experience yangu ya visa, experience yangu ya nini. Na pia mimi napenda sana kushare. Kwa watu wanaonifahamu wananijua vizuri. Sina roho mbaya ya kumkaushia mtu au mtu ananiuliza kitu na nakifahamu simwambii. No, sina roho mbaya. Kwa hiyo I just wanted to share kila kitu ninachokipata ni share na wengine. Yeah. Hivyo ndio vitu vichache about me. Na kingine, wengi wananiuliza sana maisha ya huku. Well, mimi huku sio mwenyeji sana. I'm very new to Denmark. Na ukija huku kuna page huko Facebook wanaita New to Denmark. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni unaingia huko unakuwa unaiangalia na kujifunza vizuri vitu mbalimbali kuhusiana na hapa Denmark. Kwa hiyo mimi ni mgeni kabisa sana sana, sijazoea bado. Kuna time na feel lonely, kuna ile time na miss nyumbani. Yeah. Japo maisha ya huku kweli, maisha ya huku kama nchi wameendelea, wana kila kitu. Yaani huku una potential na una nafasi ya kuwa kila kitu unachotaka. Kwa sababu wana facilities, wana teknolojia, wana pesa, wana uchumi mzuri. Kwa hiyo ukija huku kwa kweli una nafasi ya kuwa kitu unachotaka, unaweza kufanya kitu chochote. Yaani una nafasi kubwa ya kutimiza ndoto zako. Lakini tofauti na hapo, mimi kama mimi, sasa hivi napitia phase ambayo napitia wakati ambao niko nina adjust na najaribu pia kucope maisha ya huku. Maisha ya huku kwa kweli ni busy. Watu wako busy busy busy, wanakuwa yani kuenda kupata basi ni masaa. Yani kila kitu kipo kwa muda, kila kitu kipo kwa muda. It's a busy life, it's a lonely life. Ni kazi sana kutengeneza marafiki huku. Yani sio kila mtu atakuwa rafiki yako, sio kila mtu atakuongelesha, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndo najaribu kudeal navyo. Kuna siku wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaenda Sweden, mimi na mume wangu. Tumefika kwenye train station, akawa anaweka pesa kwenye kadi yake ya kusafiria. Ehe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesimama tu pembeni yake kidogo na nilikuwa tunachukua videos za pale station ili kwa ajili ya kushare kwenye YouTube channel yangu. Akatokea mama mmoja wa kizungu ambaye alikuwa ni Mdanish, akamshika mume wangu kwenye yani kama anamshtua anamuita. Akamwambia kuwa makini sana na yule dada. Anaweza kuwa makini na yule dada, naficha password yako hiyo ya kadi.
Anaonekana sio mtu mzuri. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mweusi nilionekana ni mwizi. Kwa hiyo yani ukija, yani ninapitia ile wewe ni mpya hapa, maisha yako umeanza upya, kujifunza lugha, kila kitu ni kipya, halafu bado pia nikapitia na huo unani ubaguzi. Ule ulikuwa ni ubaguzi. Yule dada alikuwa ni mbaguzi kwa sababu alikuwa ameniona mimi ni mweusi, akajua tu ni mwizi. Kwa hiyo huku ukiona tu weusi unakuta hawa ni magangster, wapo kwenye magang members. Yani ndio hivyo tumemakiwa kwamba sisi ni wezi, we don't have life, wanafikiri hivyo. Kwa hiyo ile pale kitu ili broke my heart actually, nilijisikia vibaya sana sana sana. Nilihisi kwamba nimetelekezwa kabisa, nipo kwenye kisiwa ambacho yani I don't know anyone, si yani hivyo, yani nilijihisi kama siko, I don't belong here. Ya, na hiyo iliniumiza kwa kweli, na ilichukua muda sana yani kuile kuizoea na nini. Wala huwezi kunielewa kama uko Tanzania na unaweza ukachukulia tu poa, ah, huyu na yani kubaguliwa tu hivyo, lakini kwa mtu ambaye amebaguliwa au kwa mtu ambaye anaishi huko anaweza akanielewa. Ilikuwa sio experience nzuri sana, iliniumiza sana na yeah, na kuna wengine nikienda kuwasimulia wa huku wazungu wa huku walikuwa wanasema, "Oh, we are sorry that you went through that," wanataka kama kulialia. Kwa hiyo yeah, but na cope vitu ndo kama hivyo. Kwa hata siku ukija Ulaya, jua tu kwamba you expect this, kwamba kuna muda unaweza tu ukabaguliwa. Ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza na kukomaa kudeal nacho. Kwa hiyo ndio hivyo, na hayo ndio maisha yangu kwa ufupi kwa nikiwa kwa huku. Kwa hiyo na pia na share fursa mbalimbali kuhusiana na hizo passport informations, jinsi ya kupata passport, jinsi ya kupata visa na vitu mbalimbali vya maisha ya huku Ulaya nakuwa na share. Asanteni sana sana kwa kusubscribe, asanteni kwa kuangalia na tafadhalini endeleeni kushare video zangu ziweze kuwafikia mbali, ziweze kufika mbali, ziweze kuwafikia watu mbalimbali. Thank you so much for watching. Bye bye.